Uwanja wa Royal Bafokeng hapa nchini Afrika Kusini unashuhudia kikosi cha wageni katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga Afrika, wakiwa tayari wamekwisha kuwasili katika uwanja huu. Ni ile ratiba yao na ratiba ya kikanuni ya kufanya mazoezi muda sawa na mchezo utakavyochezwa siku moja kabla ya mchezo. Mchezo huu unataraji kuchezwa kesho Mei 17 mwaka 2023 katika dimba hili hili. Kwa hivyo ni wakati wao Yanga Afrika kwanza kutesti mazingira ya uwanja, lakini kufanya pia maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango nikiripoti moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Royal Bafokeng nchini Afrika Kusini. Karibu utazame mazoezi ya wananchi Yanga Afrika tayari kwa kabili Marumo Gallants hapo kesho katika hatua ya nusu fainali mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi ndivyo namna ambavyo unashuhudia sasa jinsi kikosi cha wageni wa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika Yanga Afrika namna ambavyo wanafanya mazoezi yao rasmi sasa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya wenyeji wao Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Anaingia sasa ni Predator Fiston Kalala Mayele, nyota Mkongomani ambaye ni miongoni mwa vinara wa magoli waliopo kwenye kombe la shirikisho akiumana yeye pamoja na mshambulizi wa Marumo Gallants Ranga Chivaviro ambao wote wana magoli matano. Yuko hapa Afrika Kusini kuhakikisha anaiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukanda wa CECAFA kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Nafasi yao ni ya kuhakikisha jinsi gani ambavyo wanaweza kuitafuta nafasi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali ya hatua ya fainali ya michuano hiyo baada ya mchezo wa awali ambao ulichezwa pale nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kufanikiwa kutamatika kwa ushindi wa magoli 2-0. Safari hii wanatafuta nafasi ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali. Rekodi nyingine kwa wananchi baada ya kutinga nusu fainali kwa mara ya kwanza, sasa wanaitafuta pia fainali kwa mara hiyo hiyo ya kwanza katika msimu mmoja. Kinachoendelea kwa wakati huu ni dua ya pamoja ya kuanza kwa maandalizi sasa ama mazoezi rasmi ya mchezo huo na kile ambacho kwenda kufanyika. Hiki ndicho ambacho unashuhudia namna gani ambavyo wanahitaji kuweza kufanya kila kile ambacho yatokea. Hapa ni uwanja wa Royal Bafokeng nchini Afrika Kusini, sehemu ambapo mchezo kesho ndio utakwenda kuamua historia ya jinsi gani ambavyo wachezaji na kikosi cha Marumo Gallants jinsi watakavyopata nafasi hiyo ya kutumika katika mchezo huo, lakini hiyo ndio itakuwa sababu ya kuonyesha nani anaweza kutinga katika hatua ya fainali. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Young Africans kikianza mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mazoezi haya yako kwenye usimamizi wa kocha wa viungo wa kikosi hicho kuona namna gani ambavyo anaweza kutengeneza mili sawa kuhakikisha kwamba kabla ya kuanza kwa programu rasmi mwalimu mkuu wa kikosi hicho Profesa Mohamed Nasreddine Nabi basi anahakikisha anatengeneza utimamu mwili kwa wachezaji na kurejesha ile tunaita changamsha damu, kila linalowezekana kuhakikisha kikosi kinafanikiwa kuanza mazoezi vizuri na kumaliza salama na kuwa tayari kwa ajili ya mpambano. Young Africans wanaingia katika mchezo wa hapo kesho wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa magoli 2-0. Ni nafasi kiasi gani wanahitaji ushindi wa aina yoyote ama sare kuhakikisha kwamba pengine wanafuzu kwenye hatua ya fainali, jambo ambalo nafikiri kwao inaweza kuwa kazi ngumu, lakini isiwe kama ambavyo ingekuwa iwapo kama wangetoka sare Dar es Salaam ama wangepoteza mchezo wa nyumbani Dar es Salaam. Inawezekana ushindi waliopata wa magoli 2-0, hapana shaka aina yoyote kwamba umewarahisishia kazi kuona namna ambavyo wanaweza kupata nafasi ya kufuzu kwenye michuano hiyo kwa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans kwa sasa katika msimu wa mwaka 2022-23 ni miongoni mwa ile misimu yao bora, lakini tafsiriwa kama msimu bora zaidi baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, kwa maana ligi kuu Tanzania bara wakiwa tayari wamekwisha kutoa ubingwa huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wakisubiri wako katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, na huko kwenye michuano ya Afrika kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika wako katika hatua ya nusu fainali ambayo kwa lugha ya nyumbani tunazungumza hapo tukieleza kwamba tayari wametanguliza mguu mmoja mbele kwenye hatua ya fainali baada ya ushindi ambao wameupata Dar es Salaam wa magoli 2-0. Hivi ndivyo ambavyo wanatengeneza maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Marumo Gallants, ambao taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba wao Wamegomea mazoezi kulingana na namna ambavyo wachezaji wanadai posho na taarifa za hapa na pale, japo kwangu sina uthibitisho rasmi ya kueleza kwamba ni kweli wamegoma kutokana na sababu hiyo ama watakuwa na sababu nyingine zilizowafanya washindwe kutekeleza ratiba yao ya kufanya mazoezi kikanuni kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kama wenyeji wa mchezo katika uwanja huu, uwanja ambao kesho Young Africans watapata test ya kushuhudia timu hii ikiruhusu mashabiki kuingia bure kwa upande wao. Hicho ndicho ambacho tunasubiri, ambao kwao inaweza kuwa isiwe ngumu sana kwa sababu tumezoea ama wamezoea namna ambavyo wamekuwa na vibe la wananchi kule Dar es Salaam, mashabiki kule Dar es Salaam, na wapo ambao tayari wamesafiri na timu kutokea Dar es Salaam, lakini pia wapo wale ambao wamesafiri kutokea maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Afrika Kusini na maeneo mengine ya nchi nyingine za jirani ikiwemo nchi ya Zimbabwe. Rahisi kwao kiasi gani ndicho ambacho kinasubiriwa kuona wao na nafasi ambayo wanaweza kuipata kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Programu ya mwalimu ile ya awali imekwisha kuanza. Sasa nafikiri ni namna ambavyo anaweza kusimamia programu nyingine ambazo zinaweza kumuongoza jinsi ambavyo anaweza kuwa timamu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Bado ipo chini ya mwalimu wa viungo na namna ambavyo anaweza kuwaruhusu wachezaji hao kutengeneza programu rahisi na rasmi zile za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Unamshuhudia pia bwana mdogo Dennis Nkane ambaye kwa muda mrefu sana tukumshuhudia uwanjani akiwa na majeraha, lakini akiuguza majeraha, lakini vivyo hivyo tangu amerejea hakupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa pengine mwalimu anaweza kutumia kama mchezo huo kuona namna gani ambavyo anaweza kupata nafasi ya kucheza, lakini tusubiri maamuzi ya mwalimu Profesa Nabi na benchi lake la ufundi ndio ambao wataamua jinsi gani ambavyo nyota hao watapata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa hapo kesho. Hivi ndivyo ambavyo unawashuhudia wachezaji wa kikosi cha Young Africans, wengine wakijikinga na baridi. Unamshuhudia Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda, Yannick Bangala, shuhudia Mudathir Yahya, Ali Diaucho pamoja na Zawadi Mauya, wenyewe wakiwa wamevaa makoti rasmi yale bila shaka ni kutokana na hali ya hewa na mazingira jinsi yalivyo hapa nchini Afrika ya Kusini. Utakumbuka mchezo wao wa mwisho kucheza ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao uliwafanya wakatawazwa kuwa machampioni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, comeback ya kibabe wakishinda magoli 4-2 katika dimba la Chamazi Complex pale jijini Dar es Salaam. Nasubiri kuona hapo kesho itakuwa namna gani. Captain Beka Kaka Nondo Mwamnyeto namshuhudia naye pia akiwa sehemu ya makapteni wenye historia kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans na makapteni walinzi ni dam dam. Amewahi kupita hapo Shadrack Nsajigwa Mwande Mpele na viatu vyake, amepita hapo Nadir Haroub Cannavaro Papa, amepita hapo Kelvin Patrick Yondani pia miongoni mwa walinzi ambao pata nafasi ya kuwa makapteni, lakini pia amepita pale Vincent Bossou, pia naye alikuwa kapteni na mlinzi wa kati. Amepita Lamine Moro, naye alikuwa kapteni na mlinzi wa kati. Kwa hivyo Young Africa na makapteni walinzi ni dam dam, kwao ni sehemu yao kubwa, licha ya kwamba wapo pia wachezaji na nafasi za ndani akiwemo Ibrahim Ajibu aliyewahi kupita hapo na kuchaguliwa kuwa kapteni mkuu chini ya mwalimu Mwinyi Zahera, naye pia amewahi kupata nafasi hiyo. Lakini asilimia kubwa ya kikosi cha Young Africans, maana hodha wake wanakuwa ni walinzi, na safari hii ni ndani ya super duper defender Kaka Beka Bakari Nondo Mwamnyeto tayari amewapa nafasi ya kikosi cha Young Africans na wananchi kunyakua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Inasubiriwa kuona namna gani ambavyo wanaweza kulitoa kombe la shirikisho Tanzania kwa maana Azam Sports Federation Cup, lakini pia vivyo hivyo hatua waliopo kwa safari hii ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo pia wanaitafuta fainali. Pengine inawezekana Kapteni Beka akawa sehemu ya historia zaidi ya makapteni wote waliowahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans kama atalinyakua kombe la shirikisho msimu huu. Na alizungumza naye baada ya ushindi ambao aliupata magoli mawili, ukamweleza testi ya nusu fainali iko namna gani. Amesema hawezi kulizungumza lolote, hawezi kuzungumza chochote mpaka pale itakapotokea wamefanikiwa kupata ushindi wa kutinga fainali, lakini pia kulinyakua kombe lenyewe ambalo litawafanya wawe machampioni.